Nimeweza kusogezea mambo ya kufanya ili muweze kupata raha wakati mnapokuwa mnafanya mapenzi. Kuna mambo matano ambayo ukiyafanya nyote kwa pamoja, basi ni vizuri zaidi kuweza kutambua kwamba nyote kwa pamoja mtaweza kupata raha zaidi wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu kwamba haya mambo endapo ukiyafanya, basi nyote kwa pamoja mtapata raha zaidi na pia mtanogewa zaidi katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kutambua kwamba haya mambo ni muhimu kuyafanya endapo kama mpo faragha. Jambo la kwanza, andaana kwa mahaba mazito. Mnapoandaana kwa mahaba mazito, hali hii itamfanya kila mwenza awe na hamu ya kuweza kutombana, na hali hiyo itafanya kila mmoja atoe uteute mwingi, na uteute utasaidia kuwepo na kilainishi cha asili. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuandaana ili nyote kwa pamoja muweze kupata raha zaidi wakati mnapokuwa mnapapasana. Namba mbili, fanya staili zinazofaa nyote. Kuna staili ambazo hazimfai mtu kati ya mtu na mtu. Kwa hiyo endapo kama unajifahamu kwamba wewe upo una mwanamke au una mwanaume wa design gani, basi kuna staili ambazo utakuwa unajua kwamba hizi zinafaa kwa mwanaume ndio naye ama kwa mwanamke ndio naye. Kwa hiyo ukifanya staili ambazo zinafaa nyote kwa pamoja mtapata raha zaidi, hakuna mtu yeyote ambaye atakuasika kulingana na staili. Na pia namba tatu, toa sauti za mahaba mwanamke. Unapokuwa unatomba wewe mwanamke, hakikisha unatoa sauti za mahaba, hali itamfanya mwanaume pia apate raha zaidi, na pia na wewe pia upate raha zaidi kutokana na miguno ambayo utakuwa unaitoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hili ni mojawapo ya jambo ambalo ni muhimu sana kulifanya wakati unapokuwa unatombana na mwenza wako. Na pia jambo lingine, zungusha viuno nyote kwa pamoja. Mnapokuwa mnatombana, sio unamwachia mwanaume azungushe kiuno ama unamwachia mwanamke azungushe kiuno, hapana. Ni kwamba nyote kwa pamoja mnakuwa mnazungusha kiuno. Hali hiyo itapelekea nyote kwa pamoja muweze kupata raha zaidi wakati mnapokuwa mnatombana. Na pia jambo lingine, chezeana mkiwa mnaendelea kukatika. Mwanaume au mwanamke anapokuwa mnatombana, hakikisha sio kiuno au mboo ama kuma ndio zinaendelea kufanya kazi, hapana. Ni kwamba nyote kwa pamoja mnakuwa mnapapasana, huyu anamnyonya matiti, huyu anamnyonya kifua. Hali hiyo itafanya kila mmoja aweze kusisimka, na pia itafanya kila mmoja aweze kupata raha zaidi kutokana na jinsi ambavyo mtakuwa mnafanya hizi style au hizi haya mambo. Hali hiyo itafanya nyote kwa pamoja muweze kusisimka zaidi na kupata raha zaidi. Kwa ushauri zaidi na video za kutombana, nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 06 58 59 52 19. Lakini kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 658 59 52 19. Utaweza kupata mafunzo yote na pia utaweza kutumia video za kutombana ili uweze kujifunza mambo mbalimbali kupitia video pamoja na.